Imani. Mambo matatu yakipatikanika kwenye moyo wa mtu mwenye imani, moyo wa muumini, ukiweza kuyakumbatia mambo matatu, huyo ategemee kuonja ladha ya imani. Hii imani ya kumwamini Allah ina viwango vyake vya ladha. Unaweza ukawa unaswali, unasoma Qur'ani, lakini bado hujasikia utamu wa nini? Ili uonje utamu wa imani, mambo matatu yakutane moyoni mwako. La kwanza, umpende Mwenyezi Mungu kuliko na mtume wake kuliko unavyopenda chochote. An yakuna Allah wa rasulu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Ruhusu moyo wako umpende peke yake Mungu na Bwana Mtume Muhammad. Yaani ukimpenda Mungu na mtume wewe umefaulu. Kwa hiyo katika itifaki ya moyo, ili usalimike, urudi salama kwa Allah, basi mjaze Mungu na mtume. Mapenzi ya Mungu na mtume yawe juu kuliko chochote. Wallahi, ukimpenda Mungu na mtume huwezi kuacha swala kwa sababu ya mpira. Ukiona una uwezo wa kuacha swala kwa sababu kasikize mpira, wewe huna imani. Katika watu wenye kumpenda Mungu na mtume wewe haupo, wewe takataka. Semeni washabiki wote wa mpira mataira. Mbona mnaniacha? Siwaelewi. Takbir. Kwa jambo la kwanza, hebu sema na moyo wako. Wallahi imepigwa adhana, watu wengi wamesikia, lakini wachache Allah katuchagua. Tuseme alhamdulillah. Hebu sasa tuseme na mioyo yetu, ni kweli mioyo yetu imejaa kajaa Mungu na mtume? Ni kweli tunampenda Mungu na mtume kuliko chochote? Ni kweli mapenzi yetu kwa Mungu na mtume hapo juu? Tunawezaje kuacha swala kwa sababu ya mipira? Leo kama kuna balaa limeingia, ni wanaume kuteketezwa na mipira. Tunakosa fursa za kukaa shura majumbani. Wanawake walitegemea wapate waume viongozi, lakini leo wanaume tunateketezwa na mipira. Tena mipira hii hawajapona mpaka maustazi, mpaka baadhi ya mashehe, mpaka maimamu. Mnatuchanganya nyie. Niliwaambia na nitaendelea kusema, nimekwenda msikiti mmoja jijini Dar es Salaam la asili, watu wamejaa vizuri, nikatamani nifunguke. Nikamwambia imamu, naomba fursa niongee na Waislamu. Kaniambia watu hawa hawawezi wakakaa. Kwa nini hawakai? Wewe usome nyakati. Ah, mimi nyakati nazisoma, watu si hawa hapa, nipe nafasi. Leo watu hawakai, kwa nini? Mnyama anacheza. Sasa nilikuwa natoka kijijini kipindi kile, bado hii mineno ya kiuni nilikuwa sijafanya nini. Sasa nikamuuliza, mnyama gani wewe? Simba anacheza leo. Nikashangaa. Yule mama alichofanya kapiga fatia, kaomba dua, watu wametawanyika. Ndio mabwana wananishika, wananiambia Sheikh Dimoso pole, imam lenyewe Simba. Kumbe dini leo inaongozwa na watu ambao hata dini yenyewe hawana. Hao ndio wanaongoza dini. Kwa hiyo ukimkuta Imam Simba naibu imam naye Yanga. Hivi kwa nini hawa wasituswalisha haraka haraka wai kwenye mipira? Hivi kweli ndio quality ya dini? Mtume anaondoka anasema al ulama warathatul amr, naondoka Muhammadi na waacha maulama ndio warithi wangu wasimamie dini. Wasimamizi wa dini leo na nyinyi mnapenda mipira. Hivi kichwa cha treni kikipoteza mwelekeo mabehewa yatapona? Jambo la pili, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Yani watu mpendane, mapenzi miongoni mwenu watu yawe kwa ajili ya nani? Yasiwe kwa ajili ya mipira na mambo mengine. Wana Yanga, wana Simba, mnajitambua kwa hiyo ndio anwani ya utambulisho wenu. Hampendani kwa sababu ya imani. Yaani mmefeli. Msije mkashangaa mkabakiwa na kanzu na ndevu, lakini dini imeshawahama tayari. Lakini cha tatu, wa an yakraha wa an yakraha wa an yakraha an yauda fil kufri ba'da an anqadhahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdhafa fi nnar. Muumini, sikia karaha kurudi kwenye ukafiri, sikia karaha kurudi kwenye urafiki wa marafiki mabaya. Makundi mangapi hayo? Makundi saba. Jamani, si tumesikia hutuba? Sikia karaha kurudisha urafiki kwa marafiki wabaya saba. Sikia karaha kama utakavyosikia karaha siku ya Kiyama kuambiwa wewe ni miongoni mwa watu wa motoni. Allah atukinge. Wakati hutuba imechabanga, imechakata, imechambua kuhusu ubaya wa marafiki wangapi jamani? Saba. Na kuhusu madhara ya maneno mangapi? Mawazo, maneno na nini? Na matendo. Nafikiri tuko wote hadhiri, eh? Sasa baya zaidi, Ibilisi anazidi kututoa kwenye ramani ya watu wema. Kuna mikombola 11 nayo imesimama kutumaliza. Yaani tumekwisha. Marafiki saba bomu, mawazo matatu bomu, na mikombola 11 kwisha kazi. Kombora la kwanza Ibilisi analitumia kuteketeza dini ni mpira. Mpira umebeba ajenda tatu. Ajenda ya kwanza, kuua moyo. Baada ya kumpenda Mungu na mtume, mapenzi hayo Ibilisi ameondoa, amejijaza yeye. Mtapenda mipira, huzuni zenu, furaha zenu, maongezi yenu ni mipira. Mtaongea mipira mpaka msikitini. Wapo watu wanakuwa nje ya msikiti hapo, unakuta wametoka kuswali, yaani wana shakhsia ya Kiislamu lakini wanaongea mpira nje ya msikiti mpaka makaburini. Badala ya kupata mawaidha kwenye maziko, hakuna maongezi, mpate mawaidha namna mwenzetu anavyolala, huenda baadaye hapa mimi nikafuata. Hamna fikra, mnaongea mpira wakati mazishi yanaendelea makaburini. Dini gani nyie mnaibeba nyie? Mipira mpaka kwenye kulateni, watu wanatawadha, wanaongea mipira. Nyinyi si mlikuwa mnasema mnataka timu ya malaika, mbona sasa mnapigwa pigwa? Ah, dharura. Yaani yanaongea, si mnanielewa? Maana kwa watu wamevuta bangi wanasema hata hizi timu za kawaida hapana, wanataka wacheze na nani? Na malaika. Semeni washabiki wote wa mipira mataira. Zungumzeni basi, semeni washabiki wa mipira mataira. Ya, mbona bro usemi pale? Itasema mawaidha gani hayo? Mawaidha ndo haya. Ubaya marafiki saba, mawazo mabaya mangapi jamani? Matatu, na mikombola 10 na ngapi? Haya ndo mawaidha, au nyinyi mnasemaje? Sasa kombola la kwanza mpira, ajenda tatu, inaua moyo. Lakini pili, linateketeza muda wenu. Wal asr innal insana lafi, Allah anasikitika na watu wanaochezea nini? Tupo ndani ya muda maalumu hapa, tusiondoke isipokuwa tuondoke aliyekuwa Allah ameturidhia. Sasa kupitia mpira tutatekeleza muda kwenye mambo ya kipuuzi, tunaiacha akhera. Shule majumbani hakuna, vikao vya dini hakuna, baba kuongoza kikao na familia hakuna, na sheria imetukataza wanaume kuwa nje ya nyumba baada ya swala nini? Ya Isha. Ni mwanamume gani wewe unapata ujasiri wa kwenda kwenye mpira baada ya swala ya Isha? Ndio maana huwa nawaambia kina mama, ukiona mume wako anapenda penda kwenye mipira, huyo malaya. Kama anakwenda kwenye mpira baada ya swala ya nini? Huyo malaya. Mmoja majuzi walimwambia, wewe mume wako hajaenda kwenye mpira, twende tukakuoneshe. Kenda kwenye mpira mwingine. Wanaenda kwenye banda hayupo, wamempeleka kwa, kumbe mwanamume anazini nyumba fulani. Anakwenda ambiwa, unasikia sauti ya chumbani huko? Unasikia? Piga chabo. Mwanamke anatetemeka kupiga chabo, maana bando inaungwa. Mpira umechukua dhamana ya kuteketeza uchumi wenu. Mpo tayari kuingia kwenye mpira kwa viingilio, tena kama mpira mzito, jukwaa linapambwa, kuna VIP, kuna wenzangu na mimi saizi ya kati, na kuna kajambanani. Jukwaa lote linafanya nini? Linajaa. Yaani mmeuelewa mpira. Lakini kwenye sadaka huku ukiambiwa 10,000 si ajabu kusema vima vimekaza. Ila kwenye mpira kule watu wanaelewa na wanatoka wanafurahi. Inna lillahi.